Mtazamaji wangu, huyo amekuwa ni Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja akisema na taifa. Miongoni mwa masuala mengine amegusia masuala ya ajali za barabarani ikizingatiwa msimu huu wa Krismasi, na bila shaka hapo baadaye katika meza yetu ya NTV tutakuwa tunakueleza mengi zaidi, lakini kikuu akiomba wananchi na vilevile serikali kuwa waangalifu msimu huu wa shamra shamra za Krismasi. Tusonge mbele. Matabibu nchini wameandaa mgomo wakipinga kile wanachodai ni ubaguzi kutoka baraza la SHA. Wanasema mwenyekiti wa baraza hilo Abdi Mohammed amesimamisha kusajiliwa kwa hospitali zinazoongozwa na matabibu, akisema lazima hospitali zote ziwe zimesajiliwa chini ya KMPDC kwanza.
The Cabinet Secretary established what we call the Social Health Authority regulation. Under the Social Health regulation, provided clearly that the facilities and the professionals that shall be empaneled must be presented to SHA by the respective regulatory body. Now, what these officers are doing who are at SHA are now subverting the law.
We have more than 1,000 facilities that have been registered by the Clinic Officers Council. We have over 5,000 specialized clinic officers. These people under the NHIF, they were offering services to Kenyans. But now the SHA board has decided only those registered by the KMPDC can be registered and contracted or can do pre-authorization. And this is against the SHA.